السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله الذي لم يخيب من قصده، بل كل من قصده صادقا وجده. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kubwa. Furaha hii yatoka ndani ya nyoyo zetu kuona ndugu zetu wa Uganda katika miji mbalimbali, wa bilkhusus Arua, na tumekuja hapa ili kufungamanisha undugu wetu wa dini ya Kiislamu. Innamal mu'minuna ikhwa. Tumekuja hapa ili tuone nyuso zenu, tufurahike, tusalimiane, tujuliane hali, na hasa tumekuja hapa ili tusome kutoka kwenu, wala isiingie katika fikra kuwa tumekuja hapa kusomesha, la. Na kama tumepata nafasi hii ya kuzungumza, tutazungumza yale yale mnayoyajua, hatutokuwa na kitu kipya, lakini tunatarajia insha Allah taala kwa husni dhanni yenu nzuri, Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyinyi na sisi ni wale tutakaokutana hapa duniani na kesho akhira biidhnillahi taala. Mazungumzo nilo yaona ni mazuri kuyazungumza kwa dakika chache. Fadilat al-Ustadh Anwar amesema grupu hii ni group ya jina Jiilu sSalaam, the Generation of Peace. Jina hili ni jina limetokamana na mtazamo wa Al-Qur'an Al-Karim na mtazamo wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Pengine sisi tu ndio tumeanza kuchukua bendera tukisema the generation of peace, lakini generation of peace ni al-umma al-Muhammadiyya, ni umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wanatakikana wabebe bendera ya amani, bairaqun nubuwa, bendera ya utumi, bendera ya uwiano mzuri. Walilasaf, aibu apatikane kijana wa Kiislamu ana jina pengine la Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini katika suruali yake aweke bendera yenye alama ya bangi, ala sabili mithal, alafu imeandikwa chini yake legalize it, ihalalishe. Wewe ni Muislamu habibi mahbub, wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wachukua bendera ya bangi. Lao utakutana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, utamwambia nini? Useme bana, mimi ni mtu katika ummati Muhammad, but my role model ni Bob Marley, au role model wangu awe ni actor fulani. Na sisi tuna role model ambaye ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye ndiye ametufunza sisi wote tuwe ni ambassadors wa peace, ambassadors wa amani. Na ndiposa kwa kuja kuona jina hili la Jiilu sSalaam, Jina limetoholewa ama limetokamana na Al-Qur'an Al-Karim. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake makubwa, walillahi al-asmaul husna, anatuambia wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa hu al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin al-aziz al-jabbar al-mutakabbir ila akhir al-ayat. Utakuja kuona majina yote anayojipamba nao Mola Subhanahu wa Ta'ala ni majina ya al-kamal, ya ukamilifu zaidi. Leo unaposema wewe ni mwalimu au ni skola, ni mwana wa chuoni, hilo jina la uwana wa chuoni na elimu limetoholewa kutokamana na jina la Mwenyezi Mungu ambao ni Al-Alim, Allamul Ghuyub. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu leo asingesifika na ilmu, kusingepatikana alim, kusingepatikana mwanachuoni. Lakini mwanadamu anapokuwa na sifa ya ilmu, ile sifa ya ilmu ni moja katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ndio Mola akawasifu akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi min al-ulama. Wale wamchao Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanawazuoni. Wanawazuoni si wa kibla peke yake, wanawazuoni si walimu wa madrasa peke yao, wanawazuoni ni any scholar, uwe katika faculty ya aina yoyote, uwe ni scientist, uwe pengine ni mwanachuoni wa nyanja yoyote, utakuja kuona sifa ya kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala yapatikana katika ile elimu yake, kwa sababu mara nyingine utakuja kupambana na mambo, utakuja kuona la hasha wakalla, haya ni katika maani yanayohusiana na Allah jalla jalaluhu. Mfano, kwa wale wanaosoma theory ya evolution of the human being, wanatuambia kuwa mwanadamu alikuwa ni ape, alikuwa ni baboon ama alikuwa mnyama, kisha akatatawar, akadevelop, akawa ni ilmu iko ndani ya university, watu wanasoma na watu wanajaribu kuangalia kweli ama si kweli, lakini uhakika anayefanya research atakuja kuona it's just a theory, it's not reality. Ni fikra ya mtu amekaa akatafakari, lakini sio uhakika wa mambo. Na ndio katika kisa cha kufurahisha, mwanachuoni wa dini amesoma katika Azhar Sharif, ametakharaj, anajua sharia, anajua historia inayotokamana na Al-Quran na hadithi ya Bwana Muhammad, arab baina diyanati wa din. Amemuoa mwanamke ambaye kwamba ametakharaj katika university za Kimarekani. Wameketi katika meza ya chakula, mtoto anamuuliza baba na mama, mimi nimesoma historia kuwa sisi wanadamu tunatokamana na ape, lakini babangu aliponipeleka madrasa ametuambia kuwa baba yetu ni Adam alayhi salam, wa khuliqa Adam min turab, Sayyidina Adam aliumbwa kutokamana na mchanga. Mama kwa sababu ametakharaj katika university ya theory hii, anamwambia mwanawe, ni kweli sisi tumetokamana na mnyama. Baba anasema, anamaliza kesi, bana mwanangu, kadhia ni hivi, mimi babako asili yangu ni Adam alayhi salatu wassalam, na mamako anaeleza ukoo wa kwao. Kwa hivyo ukoo wa kwao anaona anatokamana na mnyama. Yule mama akakasirika, akamuuliza unakasirika nini? Tayari ashaanza kutambua si ukweli. Innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama. Kwa hivyo sifa ya ilmu inatokamana miongoni mwa majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama vile jina letu la Uislamu ni jina linatokamana na majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Al-Islam ismun mushtaq min ismi Allahi al-azim ambao ni as-salam. Uislamu ni jina limetokamana na jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala Alayhi salam, walladhi huwa sammakum almuslimin min qabl. Sayyidina Ibrahim baada ya kufahamu Mola wake ni assalam, na baada ya kufahamu dini iliyoletwa ndani ya ulimwengu achukue mwanadamu ni alislam, na yote ni katika majina yanayomaanisha amani, akawaita ummati Muhammad muslimin, wenye amani, wenye kutangaza amani. Ajabu ya jina hili na katika system hii Mola Subhanahu wa Ta'ala akatutengenezea kanuni, akatutengenezea formula ya maisha yetu. Tukikutana na mtu, kabla ya kufanya biashara naye, kabla ya kubadilisha mazungumzo naye, tunaambiwa assalamu qabla al-kalam. Mtolee mtu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa sababu anta muslim, na wewe uko katika dini ya al-Islam, na al-Islam ni jina limetokamana na jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala ambalo ni assalam, amani. Haikutosha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutupa sifa hizi za amani akatuambia wallahu yad'u ila dar salam. Hii amani haiishi hapa, tutaishi katika Uislamu, jina linalotokamana na assalam katika majina ya Mola, tutaitwa almuslimuna. Majina haya yote yanatolewa katika jina la Mola, kisha Mwenyezi Mungu anatuambia, anatualika katika nyumba ya amani. Nyumba ya nini? Ya amani. Alhaya qabla alhaya baada hadhihi alhaya, uhai baada ya uhai huu wa ulimwengu. Tunakwenda katika nyumba inayoitwa Dar es Salaam. Nini maana ya salam? Tukitaka kufahamu maneno haya, ingawa wanazuoni wa lugha wameeleza kadhia mbalimbali, lakini yatakuwa yamefasiriwa na maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, man asbaha minkum muafan fi jasadihi, atakayeamka kutokamana na nyinyi, amke asubuhi, muafan fi jasadihi, ana afya nzuri katika mwili wake, hana homa, sio hana ugonjwa, aminan fi sirbihi, ana amani katika community yake, ana amani kwa mke wake na watoto wake, ana amani katika maisha na nyumba anaoishi, ima ni Arua, ima ni Uganda, ima ni ulimwengu. Aminan fi sirbihi, indahu qutu yaumihi, akawa anacho tonge na chakula cha siku yake. Mtume anatuambia fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni kama mfano wa mtu alopewa ulimwengu, a king without a state. Wewe unaishi ni mfalme kwa sababu afya nzuri, hauna ugonjwa wa sukari wala ugonjwa wa chumvi, hauna presha wala cold, uko sawa na umeketi katika nyumbani kwako, wewe na mke wako na mwanao na community yako, amina fi sirbihi, na anacho chakula cha siku yake. Huyu ndio mtu anaitwa ana amani, na ndio tunasherehekea leo. Kilichotuweka hapa ndani ya msikitini ni amani tunaoipata, na hii ni shukurani pia tuipeleke katika government ya Uganda kwa amani tunaoipata hapa na amani tunapopata mahala popote. Utakuja kuona kuna wana wa salama na amani kila mahali, wanachunga amani. That's why we are celebrating this peace. Peace. Tunaswali, tunafanya ibada kwa sababu nimeamka asubuhi, sina ugonjwa, nina amani katika mtaa wangu, nina chakula ninachokipata kwa siku yangu. Fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. You are the kings, nyinyi ni wafalme. Sisi leo ni wafalme, kesho tena Mungu atufungulie mlango tuwe ni wafalme. Tuamke, tuna amani katika mili yetu, tuna amani katika miji yetu, na angaa tunapata tonge la siku twala vizuri. Tunazunguka, tunakwenda huku, tunatoa jasho, tunapata kwa hali nzuri, hatunyang'anyi mtu, hatumwibii mtu, tunapata kwa njia ya halali. Hii ndio tafsiri fupi ya kuhusiana na masala ya amani. Je, wewe uwe Muislamu lakini wewe ndio unasababisha kuondosha hii amani, tunakwambia haujafahamu bado Uislamu, kwa sababu kuanzia top there, juu kabisa kule, assalam, dini alislam, na yule atakayejifanyia dini isiyokuwa ya Kiislamu fala yukbala, hatakubaliwa kwa ajili alislam ni jina Ya alislam, ambayo Islamu inatokamana na assalam, falan yuqbala, hatakubaliwa. Wewe umeketi katika dini yako ukaitwa almuslim, ukaitwa Muislamu, kaambiwa ukikutana na mwenzako mwambie asalamu alaikum, tangaza amani. Ukaambiwa ukimaliza sala yako taftahu salataka bitakbir, Allahu akbar, kisha unamaliza sala yako kwa nini? Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Then you are the ambassador of peace. Wewe ni balozi wa amani. Kila unapokwenda unatangaza amani, na ndio Mtume akatueleza la tadkhulu ljannata hata tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muwe na imani. Wala tu'minu hata tahabu, wala hamtokuwa na imani mpaka mpendane. Tupendane sisi? Ikiwa tupendani ni alama ya kuwa hatuna imani, na kama hatuna imani hatutoingia peponi. Anza kujihesabu kuanzia sasa. Bali insanu ala nafsihi basira, kuwa mwepesi wa kumwambia ndugu yako Muislamu uhibbuka.
Basira.
Mtume anatufunza, na Uislamu wote ni dinul mahabba, ni dini ya mapenzi. Wewe ushawahi kumwambia ndugu yako Muislamu I love you? Ama mwambia tu ule mwanadada kwa WhatsApp, au mwingine hata akiambiwa I love you, sema I love you mimi tena. Leo mahaba yanataka yatangazwe. Hamwezi kuingia peponi hata tuuminu, wala tuuminu hata tahabu, mpaka mpendane. Mtume anatuambia awala adullukum ala shay'in, niwafundishe na niwaonyeshe kitu mkikifanya mtakipenda, mtapendana. Afshu salama bainakum, afshu salama bainakum. Hii hadithi tunataka tuielewe vizuri, si kusema assalamu alaikum. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu, hakusema idha qultumuhu. Je, simwambii kitu niwafundishe kitu ambacho mkikifanya, si mkikisema. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad atakayeangalia kwa makini sana. Kwa hivyo ni tufanye amani. Tutafanya vipi amani? Lazima tuwe na sura ya amani katika kila sura, kabla ya kutoa salamu, kabla ya kuzungumza maneno. Na ndio hata wanazuoni wanazungumza wakisema action speaks louder than words. Action speaks louder than words. Vitendo vinazungumza very loud. Wewe ukimwangalia mtu kwenye uso tu, akikunja uso hivi unajua this man is not happy. Amekwambia no, the action speaks louder than words. Kwa hivyo kabla ya kusema assalamu alaikum, lazima ufanye assalamu, uweze kueneza amani katika kila mahali. Jukumu la huyu Muislamu ni nini katika kutangaza amani? Kuna daraja tatu, na daraja hizi tatu tutazitia katika hadithi inayojulikana kama Ummi Sunna. Hadithi ya Jibril alayhi salam imepokewa na Sayyidina Umar. Hadithi kama hii inajulikana kama hadithi Ummi Sunna. Katika Al-Qur'an Al-Karim tuna sura inajulikana kwa jina la Ummi Al-Kitab, ay Surat Al-Fatiha. Maana yake aya zozote katika Qur'an Al-Karim, sura zozote ndani ya Qur'an Al-Karim zasherehesha na zafafanua zaidi maana ya Surat Al-Fatiha. Ndio ikawa aya yoyote utakayosoma wewe ina mawasiliano na Surati Al-Fatiha, ikaitwa ni Ummul Kitab, ndiyo mama au asli ya kitabu, ay Al-Qur'an Al-Karim. Na sisi ummati Muhammad ni umma dhati alwahyain, ni umma wenye wahi mbili, ay Al-Qur'an Al-Karim wa sunnati sayyidina Rasulillah alayhi salatu wassalam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume akizungumza huwa ni wahi imetoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Wahi ile ikagawanywa, sehemu ikawa ni Qur'ani, sehemu ikawa ni mfumo na maneno ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, kama walivyoeleza wanazuoni wa usul, wanavyoeleza kuwa katika sunna ni afaal, vitendo vya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, takrirat, silent approval, Vitu ambavyo Mtume hakukomenti vimefanywa mbele yake hakukataza, kwa sababu Mtume hawezi kunyamazia batil.
sallallahu
Wakaongeza sifat Sayyidina Rasulillah, na katika wanazuoni wa tahawulat wakasema kuwa kuna sunnatul mawaqif, kuna sunnatul dilala. Hizi zote zinahusiana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na ndizo zinatuongoza sisi katika kufahamu Al-Qur'an Al-Karim.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Hadithi hii yaitwa kwa maana ya Ummi Sunna, ni hadithi maarufu. Asema Sayyidina Umar radhiyallahu anhu wa arda, anasema kunna julusan inda Rasulillah alayhi salatu wassalam, tulikuwa tumeketi hivi kama tulivyokuwa tumeketi kama hivi mbele za Mtume Muhammad alayhi salatu, idh talaa alaina rajul, akatutokea sisi mtu hatumjui, nakira, hatumjui kabisa, rajul.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Na katika sifa alizozieleza Sayyidina Umar anasema sisi hatumjui wala yeye hatujui. Na kawaida waliokuwa katika mji wa Madina wanajuana. Mfano Arua hapa sijui sasa, lakini kwa town mtu akiwa mimi namjua huyu, na kama simjui nitamuuliza babako ni nani? Nishamjua huyu. Lakini ameingia mtu haumjui, huyu ni mgeni. Sasa huyu bwana ameingia katika kikao cha Bwana Mtume Muhammad, maswahaba wamepiga safu, wameketi wamemzunguka Mtume Muhammad wanasoma, akaja mtu wamjui wala yeye hawajui.
Allahumma
Lakini wakasema masahaba, wala yura alayhi atharu safar, haonekani pia kama msafiri. Maanake msafiri zama hizo, wacha hizi zetu, nashuka naingia lodging, naoga, nabadilisha nguo, natembea kwa ndege, raha kabisa. Wakati huo safari ni ngamia, safari ni punda, safari ni farasi. Mtu akipiga masafa hapa pengine mpaka Kampala, lazima ataonekana amechoka, ni mchafu, nywele zake, nguo zake. Wanasema la, huyu bwana hakuonekana kama ni msafiri, kwa sababu ana nguo nyeupe sana na nywele zake nyeusi, aonyesha ni mtu hapa hapa, lakini hatujui. Akaja akakunja safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
salli wa sallim wa barik.
Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi. Hapa pia ni mafunzo baina alimin au baina muallimin wa tilmidh, baina ya mwalimu na mwanafunzi wake. Huyu akaja na sura alikuwa amejibadilisha kama sura ya bedui kama wanazuoni wanavyosema, akaja akashikanisha magoti yake na magoti ya Mtume Muhammad alayhi salatu.
Allahumma salli wa sallim
Masahaba wanamwangalia,
Maneno kwa mzuri tafurahi sana.
wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi. Wengi wanatafsiri makosa hapa, lakini mikono hakuweka juu ya mapaja ya Mtume Muhammad, aliweka mikono juu ya mapaja yake. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi waqala ya Muhammad, akamwambia ewe Muhammad, akhbirni anil Islam.
sallallahu alaihi wa sallam.
Uislamu ni ule ambao kwamba tumeelezwa unatokamana na assalam. Muhammad, nieleze ni nini Uislamu, alayhi salatu wassalam. Mtume akamweleza nguzo tano za Kiislamu, twazijua nguzo tano, alaysa kadhalika?
Bala.
Akauliza akhbirni anil iman, nieleze imani. Akamweleza nguzo sita za imani, tunazifahamu. Akamweleza akhbirni anil ihsan, na hapa ndiyo daraja ya juu, kwa sababu Muislamu akianza Uislamu, akianza kupractice Uislamu, ana practice katika rutba au martaba ula ambao ni al-Islam, anakuwa ni Muslim. Kisha anapanda katika daraja ya juu zaidi katika rutba au martaba ya al-iman, anaitwa mu'min. Kisha anapanda katika rutba ambayo kwamba ni kubwa kushinda Islam na ni kubwa kushinda al-iman, katika rutba ya al-ihsan, anaitwa al-muhsin. Na hawa hawafanani, wanatofautiana. Na ndio Mtume alipokuwa akisherehesha maneno haya alizungumza akisema, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kawaida, Muislamu wa kawaida ambao ndio daraja ya kwanza, at least man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Waislamu wamepata amani kutoka katika ulimi wake na mkono wake.
Sallallahu alaihi wasallam. Qala
Waislamu hawakutukanwa na yeye, Waislamu hawakupigwa na yeye, Waislamu hawakudharauliwa na yeye, Waislamu hawakuibiwa na kunyang'anywa na yeye. Salima almuslimuna, Waislamu wamepata salama na amani Kupitia ulimi wake na mkono wake. Lilasaf, wacha Muislamu wa kawaida leo mashehe wanatunga khutba ya Jumaa, pengine muhadhara kali, maneno yaliyoko hapa ni kutukana Waislamu wenzao, maneno machafu yanatoka katika ndimi zao, maneno ya hatari, bismi lislam walislamu minhu bari, na Uislamu na maneno yale iko mbali sana nayo, kwa sababu almuslimu man salima almuslimuna min lisani. Kwanza ulimi wako unazungumza nini kuhusu Waislamu? Lakini wewe kuwasengenya, wewe ndio unakwenda kuwachongea katika government, wewe ndio unaenda kutia fitna kupitia ulimi wako, wewe ndio unazungumza machafu kuhusu Muislamu mwenzako. Kwa hivyo Mtume anatueleza rutba ya kwanza ya Muislamu katika ile afshu salama bainakum, man salima almuslimuna min lisani, Muislamu ahifadhi ulimi wake, usifanye maasi ya ulimi, usizungumze urongo, usimsengenye mtu, usifanye fitna kupitia ulimi wako, usimtukane mtu, usimkosee mtu heshima kupitia ulimi wako. Masalima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, na mkono wako usimguse Muislamu yoyote, usimwage damu ya Muislamu mwenzako, usimdhuru na ukamkejeli kwa kupitia mkono wako au kwa kifaa chochote Muislamu mwenzako. Hii ni daraja ya kwanza ambayo ni daraja ya chini, na maana anayezungumza machafu kuhusu Waislamu na anayesababisha kumwagika damu ya Waislamu, huyu hayumo katika almuslimun, hata kama atavaa mavazi ya Kiislamu, hata kama atajigamba ajiseme yeye ni Muislamu, lakini sifa zake kama tulivyozungumza, action speaks louder than words, vitendo vyake vinaonyesha huyu sio katika wale walioelezwa na Bwana Muhammad ambaye Muislamu anatakikana abebe bendera ya amani.
Sallallahu alaihi
Umeona daraja ya kwanza, twende katika daraja ya pili. Sema daraja ya pili ni nini? Al-iman. Mashaallah, mmefuatiliza vizuri. Al-iman, mtu anakuwa ni al-mu'min. Mu'min daraja yake inakuwa ya juu zaidi, na ndio Mtume akasema al-mu'minu man aminahu nnasu, katika Muslim man salima almuslimuna, lakini hapa man aminahu nnas.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nas ni kalima shamil tajmau baina almuslim wa ghairi muslim. Mu'min ni yule ambaye kwamba ameaminiwa, watu wamemwamini, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wamemwamini kutokamana na mali yao na kutokamana na vyeo vyao. Yani madamu yule ni mu'min, sisi hatuna wasiwasi na mali zetu, hatuna wasiwasi na vyeo vyetu, hatuna wasiwasi na kila kitu kizuri chetu, kwa sababu yule ana sifa ya al-iman, na ndiyo sifa waliokuwa nao masahaba ridwanullahi taala alaihim ajma'in. Huyu sahaba mmoja anatumwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anamwambia nenda Khaibar.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Khaibar ni sehemu imekuwa konka na Waislamu, ifungua. Na waliokuwa pale katika Khaibar kama mnavyofahamu walikuwa ni Wayahudi, na walikuwa wakipiga vita Uislamu, lakini sasa iko mikononi mwa nani? Mwa Muslimun. Mtume hakuwafukuza. Ndio hapa tunazungumza pia Uislamu, mmoja katika alama na dalili kuwa ni dini ya amani.
Allahumma salli wa sallim
Hakuna mtu aliyolazimishwa kuingia katika Uislamu, sio zama za Mtume Muhammad wala baada ya zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam.
Sallallahu
Na waliokubali kuketi katika treaty na waliokubali kuketi katika government ya Kiislamu wakafuata sheria ya Kiislamu na wasikuwe Waislamu, wakaitwa dhimmiyin, watu waliopewa dhima, wamehifadhiwa na daula ya Kiislamu. Bali ilifika katika daraja Sayyidina Umar bin Khattab alimpata mzee fulani ameanza, yani ni mzee ameanza kuombaomba msikitini au barabarani, akasema nileteni huyu bwana. Kumbe si Muislamu maskini, mzee miaka 80 90. Akamuuliza, mbona unaombaomba hapa? Sisi hatuombiombi. Sasa mimi si Muislamu na nimeishi katika nchi ya Kiislamu Katika government ya Kiislamu nikitoa ushuru tangu nilipokuwa barobaro mpaka sasa nimekuwa mtu mzima. Sasa sina income, sikujisaidia kitu na sina watoto, kwa hivyo sina budi niombe. Sayyidina Umar akasema la, madamu alikuwa anatoa kodi, anatoa taksi kwa ajili ya Uislamu, na sasa hawezi kufanya kazi, atalishwa na Baitul Mal lil Muslimin. Chakula chake na nyumba yake ilipwe na nyumba na Islamic Bank imlipie huyu bwana. Hili ni kuonyesha amani. Leo iangalia Misri, Misri utakuja kuona kumepasuka, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Misri imetawalwa na Waislamu. Kwa nini hawa hawakuwa Waislamu? Kwa sababu Uislamu haukuwa unamwaga damu au kumlazimisha mtu lazima awe Muislamu. Hii ndiyo hali ambao tuliokuwa tukifurahikia na tukifanya kadha wa kadha. Kwa hivyo huyu sahaba anatoka anakwenda Khaibar. Ni watu wa Khaibar. Watu wa Khaibar ni kina nani?
Audi.
Ni Mayahudi. Wao katika hiyo ardhi wameambiwa watoe, tumieni ardhi kama mtalima, mtafanya nini, lakini kuna percentage fulani itakwenda katika Islamic Bank, Baitul Mali Muslimin. Anaitwa huyu sahaba, anaambiwa ende akakusanye ile taksi ya Waislamu. Wakifika pale wale stars, wale kings, wale wanabiashara wakubwa wanamuita katika ofisi chemba. Na sahaba, wewe chukua dhahabu, chukua fedha, mali nzuri nzuri za kupendeza, lakini kwa sharti hii mambo umetumwa na Mtume Muhammad, acha baba, acha hii maneno, chukua hii yako.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume hajui hii yako, chukua dhahabu hili, Mtume hayupo hapo, ni wewe na yeye peke yake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Huyu sahaba akawaangalia, akawaambia maneno haya, asema ya maashara al-yahud, wallahi antum abghadhu khalqi llahi ilayya, nyinyi ni katika viumbe ninavyovichukia sana katika viumbe vya Mungu. Nyinyi katika viumbe vya Mungu ninavyovichukia nyinyi namba 1, siwapendi. Lakini sio maana mimi siwapendi nitawadhulumu, la, sitowanyang'anya haki yenu, kwa sababu mimi nahifadhiwa na sheria ya nani? Ya Uislamu ambao ni amani. Sitomuua mtu, sitomnyang'anya mtu, sitakata ardhi ya mtu. Na haya mlionipea katika mali, haya tunaita katika sheria yetu rushwa, ni bribe, hii ni hongo. Wa innaha suhtun, ni uchafu katika sheria ya Kiislamu. Wa inna la naakuluha, sisi hatuli uchafu, chukueni mali yenu.
Allahu Akbar.
Nani katika sisi anaweza kama hivi? Pengine hata kuuza dini yako unaweza kuuza kwa sababu ya pesa nani? Mungu atuhifadhi. Wale Mayahudi waliangaliana hivi wakasema, bihadha qamat as-samawati wal ard, tabia hii tunayoiona ndio imeweza kusimamisha dunia na mbingu zake saba.
Allahu Akbar.
Muslim, uwe mahali utakapokuwepo utakuwa kama vile Mtume Muhammad aliposema, taraktukum fi mahajatin bayda layliha kanahariha, nimewawacha enyi ummati Muhammad katika mwangaza, usiku wake ni sawa na mchana wake. La yazighu anha illa halik, hakuna atakayetoka katika huu mwangaza akapotea katika giza isipokuwa ni katika watu wa motoni. Maneno mazito. Kwa hivyo ikaingia katika daraja ya pili, almu'minu man aminahu nnas. Hawa Mayahudi sio Waislamu, ni katika nas, lakini wamejua tukipata mtu amefika katika rutba ya al-iman ni mu'min, hatuna wasiwasi na mali yetu, hatuna wasiwasi na nafsi zetu, kwa sababu ni mtu ambaye ana adab, ana uadilifu, ni mtu mngwana, hawezi kula hata rushwa.
Masomo
Na wakasema bihadha qamat samawati wal ardh. Rutba ya tatu ambayo ni ya juu zaidi. Hizi zote ukiziangalia, Muislamu anabeba bendera ya nini? Ya amani. Akiwa ni Muslim ni amani kwa Waislamu wenzake, akiwa ni mu'min ni amani kwa viumbe vyake, kwa viumbe vya Mungu vyote. Akifika katika rutba ya al-ihsan anaitwa al-muhsin, au kama alivyozungumza Bwana Muhammad alitumia jina la al-muhajir, na Almuhajir ni ismu lfa'il ya hajara. Almuhajir ni ismu lfa'il ya hajara. Kwa nini Mtume akazungumza almuhajir man hajara, wala hakusema man hajara?
Sallallahu
Alfarq? Naam, kuna tofauti. Almuhajir kwa jina ya hajara, hajara ni maana mtu amewacha mambo na huku anayapenda. Kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hajara min Makka ila al-Madina, alitoka Makka akaelekea Madina, na moyo wake anapenda Makka.
Allahumma salli wa sallim wa barik
Na akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi umenitoa katika ardhi ya Makka naipenda, nipeleke katika ardhi unayoipenda wewe zaidi. Akapeleka katika Madina al-Munawwara. Ama maana ya hajara ni kuachana na kitu na huku ukichukia, waachana na kitu na huku umekichukia 100%. Mimi sitaki pombe, sikuwa naipenda, siitaki na naichukia. Mimi sitaki zina, nachukia. Mimi sitaki kadha. Man hajara ma naha Allahu anhu. Kwa hivyo ukawachana na kumwaga damu ya Waislamu na kutukana na kusengenya na kufanya matatizo kadha wa kadha, na huku wachukia vile vitendo si katika vitendo vinavyomridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi daraja zote tatu, na ndio leo ukakuja kuona hata manhaj ya Ahlusunna wal Jamaa. Nikimaliza, sisi ni Waislamu alhamdulillah, lakini tunajifahiri kuwa sisi ni Ahlusunna wal Jamaa. Je, mwajua historia ya Ahlusunna wal Jamaa? Kwanza Mtume alayhi salatu wassalam kufanya msingi mzuri hapa, anasema sahaba anasema wa'adhana Rasulullah mau'izatan, Mtume alitutolea mawaidha makubwa sana, mawaidha mpaka tuka dharafat minha aluyun wawajilat minha alqulub, macho yakamwaga machozi na nyoyo zikawa zinababaika zina wasiwasi kwa khutba na mawaidha ya nani?
Allahumma salli wa sallim wa barik. Mtume sallallahu
Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kaannaha mauidhatun muwaddi'i, mauidhatun muwaddi'i, haya mawaidha ni kana kwamba unatuaga Rasulullah. Mtume, masahaba walikuwa wanampenda Mtume alayhi salatu wasallam, kwa hivyo wakisikia maneno kidogo wanaona Mtume anawaaga. Akaambia, famadha taahadu ilayhi, ikiwa unatuaga Rasulullah, tupe wasia.
sallallahu
Ndio Mtume akazungumza masala haya, qad taraktukum fi mahajjati bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa fajir wa halik walakin man yaish minkum, yule atakayepata bahati akaishi katika nyinyi akapewa umri mrefu, fasayara ikhtilafan kathira. Hapa ikhtilaf bi maana fitan, ataona fitna nyingi sana. Watu watatoka katika sifa ya Waislamu usiku ni Muislamu asubuhi, ni kafiri asubuhi, ni Muislamu usiku, ni kafiri bila yeye kujua. Yule atakayeishi katika nyinyi, fasayara ikhtilafan kathiran. Kisha akasema alaikum bitaa, jamanini, jilazimisheni na kutii viongozi wenu. Wa in abdun habashiyan, hata kama atatawala mtu katika watu mnaowadharau. Manake Abdul Habashi katika system ya Kikureishi alikuwa ni mtu duni, mtu asokuwa pengine na picha kubwa, lakini Mtume anawaeleza hata kama atakuja mtu aongoze mtu ambaye kwamba ni Abd Habashi, alaikum bitaa, msikilizeni, mumtii. Kisha akasema alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin, mjilazimishe na sunna yangu na sunna ya makhalifa wangu. Na makhalifa hapa ni sampuli mbili. Kuna makhalifa ambao wameweza kupata the real leadership, uongozi wa kisawasawa, wakawa wanategemewa katika uongozi, na fil waqt wakawa ni katika ulama waliofika katika daraja ya hujja, almujtahid, alijtihad ya juu zaidi, kama Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Sampuli ya kwanza. Na sampuli ya pili katika khalifa au khilafa ni wale waliofika katika daraja ya hujja au ijtihad, wakawa wanategemewa katika ilmu kama kina al-Imamu Shafi'i, kina al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na wengineo, na yashuka chini mpaka katika wanazuoni tunawaita wanazuoni wa hizi turuq ambazo kwamba tuziona, lazima mtu awe amesifika na sifa ya ilmu, lazima mtu awe amefika katika rutba mzuri anaotegemewa wahakadha. Kwa hivyo Mtume anasema mtakapoishi mtaona fitna, lakini jilazimisheni na taa, na vile vile mjilazimishe na sunna ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume Muhammad na sunna ya makhalifa wake walioongoka, sunna ya makhalifa wake walioongoka. Ndipo tunakuja kuona jina ya Ahli Sunna wal Jamaa. Tumesema katika wanazuoni wa usuliyin wanasema sunna ni vitendo, maneno na vitu vilivyofanywa mbele ya Bwana Mtume Muhammad hakuvikataza, na sifa za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini tukiangalia neno la sunna bado lina maana mingi. Ndio wanazuoni wa fiqh tahawulat, inshallah mwakani tukija, nafikiri tutaweka darasa muhimu ya kuweza kufafanua ni nini fiqh tahawulat. Ni elimu inayohusiana na alama za kiyama, fitna zote zinazoonekana hivi leo, na Muislamu atakuwa na mawakifu, msimamo upi wa kuweza kupambana na vita kama hivi. Na ndio mawqif aliyoweka Sayyiduna al-Hasan. Sayyiduna al-Hasan ni mjukuu wa Mtume Muhammad. Sayyiduna al-Hasan ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, amekusanya baina ya vitu viwili, ni sahaba na ni katika ahlu bait Rasulillah. Baba yake Sayyidina Ali amepewa utawala wa khilafa, mwisho akamuua, akauawa. Masahaba na waliokuweko pale wakaamua kumpa khilafa Sayyidina al-Hasan, na wanazuoni wanasema Sayyidina al-Hasan alipata khilafa kubwa, yani idadi ya kura zilikuwa ni nyingi, bai'a ilikuwa ni kubwa kuliko hata baba yake Sayyidina Ali. Akatawala mwezi wa kwanza, 2, 3, 4, 5, 6 kwa riwaya, 8 kwa riwaya nyingine, miezi 8. Fatanazala Sayyidina al-Hasan, akatoka katika kiti. Kwa nini Sayyidina al-Hasan alitoka katika kiti? Alikuwa mtu akitawala anaitwa Amirul Mu'minin, lakini Sayyidina al-Hasan alipoteremka hakuitwa Amirul Mu'minin, aliitwa ya ara al-mu'minin, aibu ya waumini, ya mudhilla al-mu'minin, umewafanya waumini wanyonge. Kwa nini hukupigana? Kwa nini hukumwaga damu? Akasema, wallahi karihtu an aqtulakum lilmulk, mimi nimewacha ufalme ili nisiwaue Waislamu kwa sababu ya dunia, ili nisimwage damu ya Waislamu kwa sababu ya dunia au ufalme au ukubwa. Karihtu an aqtulakum lilmulk. Hii ilikuwa ni ishara ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Siku hiyo anahutubu, kijana mdogo anaingia Sayyidina al-Hasan, pengine hata alikuwa na miaka 6 au 7 au pengine miaka 5 au miaka 4, mdogo. Mtume kwenye mimbar akateremka katika mimbar, akaambia taala, mjukuu wake akaja.
Allahumma salli wa sallim wa barik.
Angalia hiyo action, masahaba wote wanaangalia. Akambeba mwanawe, akiangalia nyuso za masahaba ni kama wanataka kuuliza swali, kwa nini umetoka katika mimbar ukaja ukamshika huyu kijana na sisi tunakusikiza Rasulullah? Na Mtume alikuwa ni hodari kusoma sura za watu. Akawaambia, inna ibni hadha, huyu mwanangu sayyidu, ni bwana, huyu ni simba. Sayyidun ni bwana, simba. Wasayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn adhimatayn min almuslimin. Sikilizeni hapa vizuri eh? Huyu kijana Mwenyezi Mungu atatatua tatizo la mapote mawili makubwa katika makundi ya Kiislamu. Hakusema makundi ya kikafiri, la, Waislamu watapasuka, kutakuwa kuna grupu huku na kuna grupu kule. Wako tayari kumwaga damu kwa sababu ya ufalme, wako tayari kumwaga damu kwa sababu ya dunia, lakini anasema huyu mtoto ataweza kuwakutanisha mahala pamoja na wataishi kwa raha mustaraha.
Kwa hivyo Sayyidina al-Hasan anatoka katika ufalme wake ule, anasema sitaki mimi mfalme kwa sababu sitaki damu na heshima ya Muislamu ishushwe chini au damu ya Muislamu imwagwe. Hapo hapo waliokuwa na mapanga wakawacha panga zao, waliokuwa na silaha wakawacha silaha zao. Nyumba moja watu walikuwa waelewani, wakapigana mapambaja, wakashikana, wakalia, wakatubu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo hali ilivyokuweko ikaitwa ni Amul Jamaa, ndio mwaka wa mkusanyiko na ndio mwaka wa amani, na ndio kunapatikana jina la Ahlus Sunna wal Jamaa. Hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa ni jina tu, lakini nasaba na manhaji ni hiyo hiyo. Aloileta ni nani? Sayyidina al-Hasan ndio akatuwekea jina la Ahlus Sunna wal Jamaa. Na Ahlus Sunna wal Jamaa bali ya kuwa ni Waislamu, ni katika manhaj wanaotangaza amani, na ndio manhaj tunaita an-namat al-awsat. Namat al-awsat, manhaj ya kati na kati, sio ifrat wala sio tafrit, sio ifrat wala sio tafrit, bali mu'min na Muislamu katika manhaj na katika madhehebu ya Ahlus-Sunna wal Jamaa tuko tayari hata kuacha haki zetu, lakini heshima ya Muislamu isiangushwe. Tuko tayari hata kuacha majumba yetu, lakini hata damu ya Muislamu isimwagike, kwa sababu ndio manhaj tuliopokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hakadha abun yatalaqa an abihi wa hakadha. Tumepokea leo, tunasema mzee wetu Abdallah amepokea kwa Ustadh Muhammad Albin, na alhamdulillah hii ni chain ambayo kwamba haina wasiwasi. Mfuateni aeleze chain yake mpaka kwa Mtume Muhammad ya kupokea ilmu, na utakuja kuona tasalsuli yote hii hasa katika manhaji yetu ni an-namat al-awsat. Hatushiriki katika umwagikaji wa damu wala kutukana watu, tu katika an-namat al-awsat, na ndio namat ya masahaba na ndio namat ya nyumba ya Bwana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Khulasatul khulasa, ndio utakuja kuona jina letu sisi kama vijana wenu linaitwa Jiilu Salama, the generation of peace, na nyote ni katika generation of peace. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe amani, atupe uwiano, atupe masikizano. Na hapa palipobaki namwachia ndugu yangu mkubwa Sheikh Mubarak aje japo